Na Waziri wa Mipango amesema moja kati ya utekelezaji wako wa mpango wa 21 mpaka 25 ni kuchochea maendeleo ya watu. Sasa watu tunaowazungumza ni pamoja na watumishi wetu wa umma, watumishi wa sekta binafsi, na ni bahati mbaya sana Mheshimiwa, makatibu wakuu wetu, wataalamu wanaowasaidia nyie, ndio watu ambao tunawazungumzia hapa. Kwa kama tunazungumzia maendeleo ya watu, na hasa katika eneo hili la mafao ya wastaafu, ni muhimu mkalichukulia kwa uzito mkubwa sana. Nianze na historia, kwa nini tumefika hapa tulipo. Nikirejea ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu ukaguzi wa mashirika ya umma ya mwaka 21-22, ukurasa wa 23, akizungumzia mkopo wa PSPF kwenda bodi ya mikopo, kipindi hiyo ilikuwa bilioni 58, akasema serikali kuingilia maamuzi katika mifuko ya pensheni ndiyo chanzo cha matatizo ya kifedha ya mifuko hii. Ukurasa wa 58 wa taarifa hiyo hiyo inasema ukaguzi wa mifuko uliofanyika, yani actuarial valuation ya mwaka ulioishia 30 Juni 2010 ulionyesha mambo yafuatayo. Ilionyesha kwamba hali ya mifuko ni mbaya, ukadiriaji wa thamani ulibaini hasara ya shilingi trilioni 6.487 kwa mwaka unaoishia Juni 2010. Hatuwezi kwenda mbele bila kuangalia historia ya namna gani serikali imechangia hili na kwa namna gani lazima mchukue hatua za ziada kuokoa hili. Ripoti ya 2012-13 ilikuwa na maneno sawa sawa na maneno ya ripoti niliyotoka kuisoma. Nenda kwenye ripoti ya 2013-14 Mheshimiwa. Hii ripoti ilipelekea kuundwa kwa kikosi kazi maalum kilichojumuisha serikali yenyewe na wataalamu mbalimbali. Tarehe 24 Oktoba mwaka 2014 taarifa iliwasilishwa kwenye kamati ya PAC kwa kipindi hicho. Wadau wote walikubaliana nini 2014 kwamba serikali, deni la serikali jipya kwa kipindi kile jipya lilikuwa trilioni 1.875 pamoja na shilingi trilioni 7.1 ambalo ni deni linalodaiwa na PSSF tangu 99. Kilitokea nini? Watumishi wa umma walikuwa wanachanga fedha ili wakistaafu walipwe. Ilivyoanzishwa PSSF na sheria zake, zile fedha ambazo watumishi walichanga, serikali mlisema tunaomba mwalipe hao ambao walikuwa ni watumishi kabla 99, ambao kimsingi serikali ilitakiwa nyie ndio mwalipe. Mkaomba mfuko ulipe kwa pesa za watu wengine waliochangia, mkisema mtarejesha. Mwaka 13-14 kikosi kazi kwa mpaka 13-14 serikali mlikuwa mnadaiwa trilioni 7.9075. Lazima tuangalie past ili uweke mipango thabiti ya kwenda kulinda watumishi wetu. Asilimia 40 mlichokisema is peanut, kwa sababu ndani yake kuna mambo mengi sana. Ripoti ya 17-18 peji 94, deni jipya la serikali lilikuwa trilioni 2.398. Hii ni kutoka ile trilioni 1 nilizungumza. Hii haijumuishi trilioni 7.1 la pre 99. Kwa mpaka 17-18 serikali na CAG anasema hivi, mifuko yote ya hifadhi ina madai makubwa ambayo ni chechefu. Mengi ya madeni ya serikali na taasisi zake yalikuwa hayajalipwa mpaka 30 Juni 2018. Zaidi ya asilimia 98 ya madeni hayajalipwa.
Haya tunazungumzia yaliyokuwa yameiva. Kwa tunavyozungumza ya mambo, angalieni wataalamu wenu ambao kutwa kucha wanakaa na nyinyi wanawasaidia.
Taarifa mwenyekiti.
Angalieni ma accounting officer ambao kutwa kucha wanakaa wanawasaidia.
Taarifa mwenyekiti.
Naomba utulie. Utakuwa na muda wa kujibu.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpatia taarifa Mheshimiwa Halima Mdee kwamba deni la serikali lilikuwa ni bilioni 731, lakini tayari serikali hii baada ya kuingia madarakani ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeshalipa zaidi ya bilioni 500 katika mifuko ya hifadhi ya jamii, na deni ambalo lilikuwa ni la pre 1999 ilikuwa ni 4.6 trillion, ambalo pia mwaka 2021 serikali hii ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan imelipa kwa non-cash bond zaidi ya trilioni 2.18. Kwa niona nimpatie taarifa hiyo mchangiaji Mheshimiwa Halima Mdee.
Nataka nikusaidie kwamba kwanza,
Sijakuruhusu Mheshimiwa, sijakuruhusu. Mheshimiwa Halima Mdee, unapokea taarifa ya Mheshimiwa Waziri?
Mheshimiwa, mimi siwezi kupokea taarifa yake kwa sababu nataka akasome ripoti ya 13-14. Deni la pre-99 lilikuwa trilioni 7.1. Deni pamoja na riba. Nyie mnajua mlichokifanya, mkalishusha from trilioni 7 mkalipeleka trilioni 4. Mlijifutia riba kwa sababu you have that mandate. Yes, that trillion 4 ambacho nilikuwa ninakuja. Mmelipa trilioni 2 ya non-cash bond. Wewe unajua bond zinavyo operate. Pesa haipo mfukoni. Mnalipwa vile interest. Na ndio maana tumesema mpaka sasa hivi kwanza trilioni 3 mliitoa kimagumashi. Hiyo tuachane nayo. Hiyo trilioni 4 yenyewe hamjailipa inavyotakiwa. Kuna fedha zinaonekana zipo, lakini in reality hazipo kwa sababu ni bond. Sio kama tunaelewa, nadhani unanielewa kwa sababu nao wanamiliki bond. Kwa tunaomba nini? Hoja zilikuwa nini? Baada ya mifuko kuvurugwa vurugwa na ripoti ya mwisho 2018 kusema mifuko imevurugwa vurugwa, mkaleta sheria. Sheria ya kuunganisha mifuko. Tukawaambia hapa mmeleta sheria. Kikokotoo, formula ile tuiweke kwenye sheria ili maslahi ya watumishi yawe yamelindwa ndani ya sheria. Ndio inakuja 540 iliyokuwepo as against 580. Jenista alikuwa waziri hapa, mkang'ang'aniza iende kwenye kanuni. Tukasema ikienda kwenye kanuni waziri atajiamulia, ataleta vitu vya hovyo. Ikaenda kwenye kanuni vikaja vitu vya hovyo 580. La pili ilikuwa ni mishahara gani inatumika kupiga mahesabu? Mishahara hii ya mwisho ama mishahara average ya miaka 3? Mkasema kwa kipindi gani? Mkasema mtaweka kwenye kanuni. Mmeweka kwenye kanuni hivi, unaweza ukatafuta average ya mshahara wa miaka 3 ili kujua feti yako ya baadaye. Hivi ni kweli, are we human beings? Kwa mheshimiwa, kama kweli dhamira ipo. Sasa mnasikia juzi mnasema ho tutalipa sisi. Anasema jana Esther, mnalipa kwa mandate ipi? Yaani nani anapa mamlaka serikali kulipa? Lipeni cha watu, pelekeni pesa kwenye mifuko, mifuko ijiendeshe, watu walipwe. Mheshimiwa, mimi nashangaa serikali haizungumzi. Juzi rais anasema uwekezaji unafanyika kwenye mifuko isiyoeleweka eleweka. Na kuona mdogo wangu uko Nairobi, kitega uchumi unazindua. Nani anajenga kitega uchumi? Mifuko yani ndio maana Mheshimiwa Mkumbo, jukumu lako wewe, ndio maana uko ofisi ya rais. Wenzako shirikisha mawazo, yes, lakini you have to coordinate. Lazima serikali izungumze, sio leo rais anazungumza hichi, kesho msaidizi wa rais yuko kule busy. Mmefanya feasibility study, imefanywa na nani? Imethibitishwa na nani kwamba that investment inaenda kufanyika Nairobi ya kujenga ghorofa 22 ina faida kwa mifuko? Hakuna. Kwa mimi niseme hivi, hii asilimia 40 ni cha mtoto, kwa sababu 580 iko pale pale, ambao ni mbaya. Muda ambao hii average ya mishahara inapatikana ni kipindi kirefu sana, ambayo ni mbaya. Leteni sheria hapa bungeni, tuijadili sheria upya, tuangalie maslahi upya ya wafanyakazi, ndio tutasema serikali kweli mna dhamira. Mnavyotuambia 2029, maanake mnatuambia yale yale. Magufuli aliona kimewaka akasema anaahirisha mpaka 23. Pale katikati watu wakaondoka zao, hivyo fika 23 Mungu ambazo alipeka pema peponi, ukarudi utaratibu wa zamani. Tusifanye mambo kwa sababu tuna mtu anataka kufanya kwa matamanio na utashi wake. Tufanye mambo ambayo yatakuwa na ulinzi. Whoever atakaye kuja in future, mtumishi wa umma aangaliwe. Madeni ya wakandarasi ni hivi. Naomba na mimi niongeze tano.
Hapana. Mheshimiwa Mdee, muda wako umeisha.
Ulimwongeza kabuni.
Asante, tunakushukuru sana. Asante Mheshimiwa Mdee. Tafadhali, asante sana. Asante.